Klabu ya Simba baada ya kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha Benchika, ni kwamba kwa tetesi au kwa taarifa ambazo tulizonazo kutoka vyanzo vya kuaminika kwamba tayari Simba Sport wapo katika mazungumzo na aliyewahi kuwa kocha wa Fulham ya kule nchini Uingereza kwamba huenda akatua Msimbazi kwa ajili ya kuinoa klabu ya Simba, na inaelezwa kwamba kutoka vyanzo ambavyo vya kuaminika kwamba uongozi wa Simba kabla ya kuvunja mkataba na kocha Benchika tayari walikuwa washaingia mazungumzo kwa ajili ya kuinoa klabu ya Simba. Namzungumzia kocha aliyewahi kuifundisha timu ya Fulham kule nchini Uingereza, namzungumzia hapa ni kocha Omari ambaye amesha kukinoa katika kikosi cha Wydad Casablanca pia, na fahamike ni kocha ambaye ana wasifu wa kutosha kulingana na namna ambavyo amefundisha timu ambazo ni zenye level kubwa. Nikizungumzia timu ambazo zenye level kubwa kama Fulham, ni timu ambayo imeshiriki ligi kuu nchini Uingereza. Kwa hiyo ni kwa namna gani kocha huyu anapata nafasi ya kuwa sehemu ya kufundisha, ni ya kuwa mwalimu katika moja ya timu ambazo zinashiriki ligi kuu nchini Uingereza. Na ifahamike moja ya sifa au moja ya CV ambayo inambeba kocha huu ni kutokana kwamba kocha huyu Omar Naji kwamba ana leseni ambayo ni leseni ya UEFA Pro na ana wasifu mkubwa akiwahi pia kupitia kukinoa kikosi cha Fulham kama nilivyoeleza hapo awali, na pia kuwa katika sehemu ya benchi la ufundi au kocha msaidizi katika kikosi cha Wydad Casablanca ambacho kilichukua ubingwa. Kwa hiyo namna gani kocha huyu amekuwa na wasifu, amekuwa na CV ambayo ni nzuri, huenda imembeba na kuona klabu ya Simba kaona ni atafaa au ataweza kufundisha au ataweza kukinoa kikosi cha Simba kuhakikisha kwamba kinakuwa katika level ambayo ya kiushindani. Lakini pia ifahamike kwamba hata aliwahi kuwa kocha wa klabu ya Simba, namzungumzia hapa Benchika, alikuwa na wasifu au alikuwa na CV nzuri sana naye, kwamba moja ya CV ni kwamba amechukua vikombe vingi sana na timu ambazo alishai kuzifundisha. Kwa hiyo ni kocha naye wa namna yake au mwenye CV ya namna yake. Kwa hiyo huenda wakati mwingine CV isiwe kila kitu, au CV sio kwamba huenda ikafanya timu ikabadilika. Kwa hiyo huenda wakati mwingine CV isiwe na hai, inaweza simata kutokana na kama CV ingekuwa inamata sana, labda naweza kusema kwamba Benchika basi miongoni mwa makocha ambao wangekuwa na makombe mengi hadi kufikia muda huu, basi yeye angekuwa ni namba moja katika klabu ya Simba kutokana na wasifu wake namna ulivyokuwa mkubwa. Lakini ukiangalia kipindi na kinoa au kipindi anafundisha klabu ya Simba imekuwa na performance mbovu kiasi kwamba hadi yeye mwenyewe ilifikia kipindi akaona alizungumze au nafsi ilimsuta akaona akizungumzia kwamba klabu ya Simba inamharibia CV yake kutokana na namna ambavyo wachezaji hawafuati kile ambacho anawaeleza au ambacho anawaambia kwamba nini wakakifanya ndani ya uwanja, lakini wenyewe wachezaji wanaenda tofauti. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huenda huyu kocha mpya ambaye anayetarajia kujikinoa kikosi cha Simba, yani hapa namzungumzia Omar ambaye ni kocha alishakuwa moja ya sehemu ya benchi la ufundi, nazungumzia katika timu ya Fulham nchini Uingereza. Kwa hiyo ngoja tuone, huenda kile ambacho kinahisiwa kikaakisi na kile ambacho anacho kocha huyo au CV ambayo alionayo. Na pia mwanafamilia, nikukumbushe usisahau kusubscribe Maneno Mekundu kama ni mara ya kwanza, na pia usisahau kulike, kushare na kuweka maoni yako hapo chini.